Waefeso 5 mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na Luka 19 mstari wa 10 unatueleza, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hii haya ndio mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni wa Kristo. Tena anasema angalieni sana. Neno angalia limewekwa kama neno ambalo mtu unatakiwa uchukue tahadhari ya juu sana. Haleluya. Unatakiwa uchukue tahadhari ya juu sana ya jinsi ambavyo unavyoenenda katika dunia hii. Usienende kama vile mtu asiye na hekima, bali enenda kama mtu mwenye hekima. Waswahili wengi wanaosema wanajua Kiswahili wanachanganya neno hekima, wakati mwingine wanazungumza na mambo ya heshima. Yaani inaonekana hekima ni kama mtu fulani anafanana fanana na heshima fulani hivi, au mtu mwenye busara fulani. Yaani maneno mawili matatu tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitajaribu kidogo kuwa mwalimu wa Kiswahili kidogo ili upate kunielewa hekima ni nini hasa hekima. Maana wengine wanafikiri kwamba mvi, umri mkubwa ni hekima, ya inafanana fanana, lakini hekima ni maarifa yanayoleta majibu au utatuzi wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Au changamoto. Wakati Mfalme Sulemani anaomba hekima, haleluya, alikuwa anaomba maarifa yatakayompa majibu ya matatizo yanayowakabili wana wa Israeli. Na ndio maana walipokuja wale kina mama wawili, mmoja anasema huyo ni mtoto wangu, mwingine anasema huyo ni mtoto wangu, mwingine anasema mtoto wake amekufa, anasema hapana, sio kwangu, huyo wa kwake ndio amekufa. Ilihitajika maarifa yanayoleta majibu sahihi ya tatizo hilo. Kama hauna majibu juu ya tatizo, wewe hauna hekima juu ya tatizo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotoa majibu akasema huyu ni mfalme mwenye hekima. Tunapokuwa na shida yoyote, Bwana Yesu asifiwe, iwe ya kikanisa, iwe ya kijamii, iwe ya kitaifa, yale maarifa yanayotokea na kuleta majibu, ile ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja nilipokuwa na kufundisha habari ya hekima, palikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Mtumishi huyu alienda mpaka katika mji mmoja ambao ulitambulikana kama ni Yeriko, akakaa pale. Watu wa mji ule wakamwambia, bwana wangu, tazama mji huu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena mahali hapa ni pema sana, lakini tatizo kubwa moja, haleluya, mji huu Bwana unazaa mapooza. Watu wa mji ule hawakuwa na hekima ya kutatua shida ya mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipande cha hekima ya Mungu kikashuka kwa Elisha, akawaambia, nileteeni chombo kipya, wekeni chumvi juu yake, nendeni mnionyeshe chanzo cha maji katika mji huu.
Wakatoka wakaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akafika kwenye chanzo cha maji ya mji ule. Elisha akayangalia maji na chanzo na chemchemi ile, akachukua chumvi iliyo katika chombo kipya, akasema, tangu sasa usizae tena mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mji ukapona na maji yakapona na haukuzaa tena mapooza. Ile ni hekima iliyotoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hekima sio kutembea hivi ile mzee ana hekima, hakuna. Ameleta majibu gani? Hizo ndio hekima kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ameleta majibu gani kwenye jamii, kwenye kanisa? Ameleta majibu gani? Bwana Yesu asifiwe, kwa taifa. Hizo ndizo hekima. Tunapoambiwa basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali ni kama watu wenye hekima. Ni kwamba nyinyi wa Kristo, ninyi ndio mnaotakiwa kuwa majibu ya matatizo yaliyopo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anataka hekima hiyo iwe ni kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa maana hiyo anaitambulisha shida iliyopo hapa ni uovu. Hekima ya kutatua uovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Tuna majibu ya kutatua matatizo yaliyo ya uovu kuanzia kwako wewe mwenyewe. Shida ya dhambi na uovu inahitaji kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kuitatua, kwa sababu tunaishi katika nyakati zenye uovu, lakini tunapokuwa na ile hekima tunaukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu tunayapata kwenye shida ya uovu ulio ndani yetu wenyewe kwanza, alafu ndani ya jamii, ile ni hekima. Na vile tunavyoenenda katika hekima ile ndivyo tunavyokomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Ujinga ni mtu asiyejua, asiye na maarifa, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni yapi? Mapenzi ya Bwana ni yapi? Maana tusipoyajua mapenzi ya Bwana tunakuwa wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Tukiyajua mapenzi ya Bwana tuna maana kwamba tunajua, na mapenzi ya Bwana ni haya, ni kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kanisa la leo linapofanya miujiza, linapofanya maajabu, linapofanya nini, je, linaenenda kwa hekima? Hekima, je, hekima hiyo inasaidia kuondoa uovu ndani ya jamii na ndani ya kanisa na ndani ya Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Je, kanisa la sasa linakomboa wakati? Kukomboa wakati ni kupi? Ni kuenenda katika hekima. Bwana Yesu asifiwe, ya majibu ya uovu uliokimbia ndani ya nchi, ndani ya jamii, na hayo ndio mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kuangalia kwa makini, ni kwamba kama kanisa limekosa hekima, kwa sababu gani? Nabii wa uongo ameingia ndani, kanisa limepoteza kusudi la mapenzi ya Mungu. Mungu alikuja kutafuta kilichopotea. Mungu alikuja kuokoa kilichopotea. Yesu aliteseka kwa ajili hiyo. Kama kanisa toka Januari mpaka Disemba, hakuna aliyepotea anayetafutwa, hakuna aliyetoka kwenye mstari anayerejeshwa, hakuna watu wanaokoka na kuchangiliwa ndani ya kanisa.
Hiyo kanisa limepotea. Kama kuanzia Januari mpaka Disemba ni miujiza, mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kutiana moyo na elimu za inspire, unakuwa inspired. Ni jinsi gani ya kuanzisha miradi, ni jinsi gani ya kuwa jasiri katika kusimamia miradi, na jinsi gani ya hizo sizo hekima zinazotakiwa kuwepo ndani ya kanisa linalokomboa wakati. Na kwa nini tunapaswa kukomboa wakati? Ukisoma katika Ufunuo na ile waraka wa Petro, anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba ana wakati mchache. Ibilisi ana ghadhabu na anajua ana wakati mchache. Kanisa limeambiwa lienende kwa hekima, likomboe wakati. Kanisa linajiona bado lina muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa vizuri ninapozungumza? Angalia, yani jaribu kuangalia kule uovu unapotengenezwa, wenyewe wana ghadhabu na wanajua wakati ni mchache. Na kanisa linatakiwa litoe majibu ya shida ya uovu, lenyewe linatakiwa likomboe wakati, liyajue mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu ya kukomboa wakati. Angalia kanisa linafanya nini, angalia na majengo ya shetani wanafanya nini. Ndipo utakapojua ya kwamba je, kanisa la sasa linaenenda kwa hekima likiukomboa wakati, maana wakati uliopo ni mchache sana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na je, limejikita katika mapenzi ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika waraka wa kwanza wa Petro mtume kwa watu wote, ile sura ya 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Maana yake ni nini? Yeye kazi yake anazunguka amtafute mtu ampoteze katika kuzimu na jehanamu ya moto. Wakati Yesu alikuja akaliachia kanisa jukumu la kukomboa nafsi zinazopotea. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunapozungumza mahali hapa, haya yanayotendeka ndani ya makanisa, wewe angalie. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nenda pata muda, angalia, sio dhambi. Sikiliza watu wanahubiri kitu gani makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ndio utajua ya kwamba tumegeuka sasa, tunamsaidia shetani kupoteza watu. Hatuwakumbushi watu kuacha dhambi, hatuwakumbushi watu kutubu, hatuwakumbushi watu kumrudia Bwana. Yaani kana kwamba bado tuna muda mrefu, lakini yule anayefanya kazi usiku na mchana mwenye ghadhabu anajua ana muda mchache. Angalia leo, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma matukio kuanzia asubuhi, ukasoma tu kwenye habari au ukasikiliza habari, matukio yote unaosikiliza utaona kazi za shetani zinatendeka, jinsi ambavyo anatenda mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka 1 mstari wa 10 anasema haya, na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi. Kinachofanyika leo ndicho kilichofanyika, Bwana Yesu asifiwe, kule Misri. Shetani anachokifanya leo ndani ya kanisa ni kulitenda kanisa la watu wanaomwamini Kristo wanatendwa kwa akili, wasije wakaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa wakiongezeka, vita yao dhidi ya shetani ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tunatendwa kwa akili. Wakati ule walipoona Wanaisraeli wanaongezeka, wakasema tuwatende kwa akili.
Kila atakayezaliwa mwanaume ua. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutaka waongezeke, lakini na leo bado tunatendwa kwa akili. Kanisa limeruhusu mambo ya dunia yaingie ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kutendwa kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yeye aliyetengeneza kanisa katika mwamba huu wala malango ya kuzimu hayatashinda, alisema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, msiipende dunia na mambo yaliyoko ndani ya dunia, maana mkiipenda dunia kumpenda Mungu hakupo ndani yenu. Leo kanisa linaruhusu dunia iingie ndani. Kanisa linazungumza habari ya Simba na Yanga, matokeo yalikuwaje? Kanisa na watumishi wanatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Na wanavaa na majezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji na mnabii anajulikana, yule ni nabii wa Simba na yule ni nabii wa Yanga, wale wanatabiri. Kanisa limemezwa na dunia. Na inafika wakati mwingine wanasema leo mchungaji sidhani kama utaona nini Simba na Yanga wanacheza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, si timu yake moja kule ya wapi kule. Mimi namshukuru Mungu, hiyo sehemu ya mpira Mungu alishaiuaga zamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limemezwa. Mambo yanayofanyika ndani ya kanisa hayana tofauti na yanayofanyika ndani ya dunia sasa. Huko si kuenenda kwa akili. Tayari mpinga Kristo ameshaingia na ameshajiarishia kwamba kanisa sasa ni mali yangu. Yako makanisa bado machache ambayo Bwana ameendelea kuyalinda na yenyewe yameendelea kujichunguza siku hadi siku, yasije yakachafuka na kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na makanisa haya Bwana akupe hekima ya kuyatambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia hii inasonga na mlango ni mwembamba na wanaoiona ni wachache, sio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wengi wanaoiona, wanaiona wachache sana. Kuiona hiyo njia na huo mlango kwanza ni hekima. Kwanza kuichagua hii njia kwenda mbinguni, ni lazima umshukuru Bwana kwamba Mungu amenichagua kweli. Haleluya.